Hey, mapenzi wewe. You are to do a loyalty test. Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kwamba subscribe and like this video, alafu unaachilia comment yako hapo hivyo safi tena zaidi. So guys, mkiangalia hapa hivi, I think you can see I'm not in a good mood and it's for one reason. One reason ambayo Aggrey ataweza kuambia because there's something ambayo tulitumana mahali angaliwe, tumepata report sahi na sio kitu kizuri because tumeudhika zaidi. So guys, msitoka hapo hivi, stay tuned, msitoke. Na I think we watched the previous episodes, ni kwamba daktari aliweza kureveal akasema kwamba mtu ambaye alitumana mtoto aweze kukidnapiwa ni Michelle, na Michelle aliweza kukataa madai hayo, akakataa kabisa, na ikafikia mahali penye pia alikuwa anataka kumpiga daktari because daktari aliweza kumpa adhabu juzi, lakini kama hakuweza kusikia. So tuko hapa hivi na mkituangalia hapa hivi tumekuja hapa kutoka kuambia like what's happening, nini kinaendelea, na what we know ni kwamba Mungu yupo, God is everything, God atatusaidia, so na kila kitu kitakuwa sawa. So guys, stay tuned, msitoke. Achilia comment hapo hivi. Kuna alikuwa anasema Levyne tunakupatianga advice uangalie, hapana. Huwa nafuatilia advice zenu na zipitia kwa karibu zaidi. So guys, mimi nawafuatilia na nawapenda for the support ambayo mnapeana, tunazidi kuwapenda na kila kitu ambacho mnafanya tunazidi kuwapenda tena zaidi. Aggrey, mambo vipi?
Yes. Poa sana. Kwa poa. Shukuru Mungu. Ametujalia tunaendelea kupumua. Yeah.
So kuna this title deed tuliweza kutumana iende ichekiwe, iangaliwe the number ya title deed ni hiyo yenyewe ama there's something which is not good, sio?
Yeah. By the way, venye nilikuwa nimeambia fans wako, kuna jambo nitaongea na wao. I think it's time kuambia kitu yenye ilitendeka. Though si kitu mzuri sana. Kitu mbaya. Sijui watachukulia aje. Juu wengine walikuwa wamesema Levyne and Aggrey msitoe Michelle katika hiyo hali yake, atawacheza. Yeah, but ilibidi tukamtoa. But imebidi niwaambie leo kitu yenye ilifanyika. Yeah.
So guys, what I can say ni kwamba mlikuwa mmesema yes tusimtoe katika hiyo hali because what we needed to, we needed hizo vitu tunazihitaji back. And there's that thing ambayo unapatia mtu a chance. So sisi we didn't know kwamba mtu ukimpatia a chance pia ako na akili zingine zake ambazo amefikiria za kufanya kitu kingine. So sisi tulimpa chance, wakapeana that title deed na mamake. Direct unaweza nisaidia simu. Na leo nyuma ya kamera tuko na mtu mubadi, mtu mubadest. Kaka, kuja leta simu hapa hivyo kisalimiana.
So haujaambia fans kitu ili happen.
Ndio maana nataka atoe simu, nataka pia tumpigie hapa. Tusikie ni lipi atasema, atashtuka ama ni kitu ambacho anakijua.
Mambo yelele.
Kaka salimiana huko, ukiambia mambo ni yelele watakupata wapi huko?
Leo wanangu nguvu wanangu bado tunajua kazi inafanya amazing zaidi mazee, nashukuru sana kwa support yenu bwana. So mazee, fika kwenye Lamonike TV, subscribe, mambo iwe ni yelele, mambo iwe ni moto zaidi, au sio kaka?
Mambo iwe ni yelele, mambo iwe ni yente.
Mimi najua kabisa bro, utapambania ndugu yetu hapa na kila kitu kitakuwa sawa. For me I have no worries about you bro, because wewe ni kazi ambayo umeizoea na ni kazi ambayo unaifanya kwa bidii zaidi.
Yes.
Yes bro, mimi naamini kabisa kazi ambayo Levyne anafanya ni ya hatari zaidi, yana umbwedede.
Wala kazi tunachukuliwa hivi tunapelekwa hivi tunapelekwa hivi tunapelekwa, lakini cha muhimu ni kwamba we know everything itakuwa poa, si ndio?
Si ndio? Everything iwe. Sijui kama niko namba ya Michelle bro. Sidhani kama niko nayo. Unaweza?
Ona, acha nikuandikie, iandika hapo.
Sidhani kama niko na namba ya Michelle.
Ndio hii hapo, iandika hapo.
Tunaangalia. Okay. Sasa ndio nishaandika tayari.
Andika. Sawa. So guys, acha kwanza nisimpigie kwanza, acha kwanza ni mute kwanza tuongee na Aggrey before nimpigie simu.
Nishaandika tayari.
Okay, Aggrey, unaweza waambia nini kilitokea?
So, by the way, venye tulitoka kwa kina Michelle, mamake alikuwa ametuita, akatupea hiyo title deed. Singu expect huyo mama anaweza nidanganya venye alikuwa anaonekana, alikuwa na machozi mingi. Niliona ya ukweli huyu mama amefunguka, amekubali, ananirudishia vitu zangu. Nikaona acha nimsaidie mtoto wake. But kitu ya kushangaza ni hiyo title deed ilienda kuwekwa kwa system, haikusoma, haina namba, na nikaambiwa ni fake title deed. Nikashangaa sana. Inakaa tu original but haisomi kwa system. So ndio nataka kuuliza Michelle aniambie nini kinaendelea juu sielewi kabisa. Yeah.
So guys, in the episode, kuna episode nimeambia there's something nataka kumwambia, like tulikuwa tumeambiwa lakini tukaambiwa haijakuwa confirmed fully yet.
So tukasema kwamba acha tungoje. Sasa report imetufikia ni kwamba the title deed ambayo Aggrey alipatiwa, it's a fake title deed, sio title deed yenyewe. So that means walienda wakafanya, walifanya wakacheza kivyao na wakafanya walikuwa wanataka kujua kufanya kucheza akili. So nataka nipigie Michelle I confirm it, nijue ni ukweli alifanya hivyo ama kwenda vipi. Tusikie kutoka kwake because sasa hii next time tukimfanyia kitu au tutaka kuona hautakuwa na nini, hautaonea mtu yoyote adabu hata kidogo.
Asilie.
Michelle, mambo vipi?
Yeah. Poa.
Ni Levyne anaongea na there's something ambacho nilikuwa nataka nikuulizie.
Mhm. Mhm.
The title deed ambayo mlipeana sasa hivi tumepata kwamba si title deed ya kweli.
Sasa mimi sikujua, mi sijajua.
Ah?
Mi sijajua si original.
Hujajua aje?
Hebu ongea na
Hujajua aje na
Mumeangalia vizuri?
Ah?
Mumeangalia vizuri?
Tumeangalia vizuri na tumepata kwamba title deed yenyewe ni fake, sio title deed yenyewe. Hebu ndio hapa ongea na yeye.
unasema huku unajua, huku unajua aje kwani?
Sasa wewe, sasa mimi nitajua.
Utajuaje na haukuchukua hiyo, mbona ukachukua ukaenda ukachange juu haukuchukua hiyo yenye haikuwa hiyo?
Ah?
Eti?
Hatukusikia hata kidogo.
Amunisikia aje?
Yes,
Unasema aje?
Unanisikia sahi?
yes.
Nasema maybe Dani ali exchange but mimi
Yeah.
Dani ali exchange aje?
sikukuta hiyo vitu.
Si mamako ndiye alikuwa nao, Dani alikuwa aje nayo?
Sasa si vile tu alipata ile bagi ya pesa ndivyo tu maybe alichukua. Mi sikujua hata tukiwapatia. Si hata wewe ulipatiwa ukaangalia ukasema iko sawa.
Niliangalia but nikaa mliana mkaichange mkavote ikakuwa yakaa ya ukweli.
Lakini sasa si pia wewe mwenyewe uliconfirm ukasema ni ya ukweli iko sawa.
Si kuwa nimeweka kwa system, si nilikwambia hivyo?
Mimi hata sikuifungua hiyo title deed hata kidogo.
Uko wapi saa hii? Uko wapi?
Niko mbali kidogo.
Michelle, nimekuangalia hauko mbali, sawa?
Yes. Mm.
Tafadhali kuja saa hii tuongee hicho kitu. Kama hukufanya hivyo, better you come here and you confirm it yourself. Sawa?
Sawa.
Umesikia Michelle? Unajua tutaki mchezo wa kuchezana chezana tutaki.
Ni sawa, nitakuja tu mi sijui. I know nothing about it.
Ukirudi samaki usianze kulia tena.
Mi sijui kabisa.
Fanya hivi Michelle, kuja saa hii tuende na wewe we confirm it again. Sawa?
Sawa.
Yes.
Alright.
So, Michelle anakataa anasema kwamba si yeye.
Ameanza kukataa saa hii. Sa si ni mamake ndiye alikuwa na hiyo title deed. Mbona anaanza kukataa tena?
So that means kuna mchezo ambao unaucheza hapa.
Wako na mchezo na mamake na Dan. Na kitawaramba kawa wameona waanze huyo mchezo kitawaramba.
Guys, what we'll do ni kwamba wacha Michelle afika hapa. After Michelle amefika hapa tusikie anasema nini because yeye amekataa anasema kwamba ati yeye hakufanya kitu chochote cha kuchange hiyo nini ama kitu kingine hiyo title deed.
Bro, niko sure ni yeye juu nilikuwa na original, ilikuwa original kwa bag. Au kama saa hii inakuwa fake, anasema eti ni hiyo ndio ilikuwa kwa bag. Sio ameanza kutengeneza maneno. Yeah. Yeye na mamake watanieleza. Wasiponieleza Michelle tena atarudi kwa nini hali yake. Yeah.
So guys, wacha tuite Michelle hapa akuje. Na guys, we know kwamba everything itakuwa poa. Na everything happens for a reason. That's what we know. Everything happens for a reason. Alivuruga juzi Michelle, nikatuma Masai aweze kumuita akataa kurudi, akashika daktari shati. Jambo ambalo si zuri hata kidogo. So what we gonna do ni kwamba wacha akuje hapa hivi tusikie ambacho atueleza, na hata ikiwezekana akuje na huyo mamake. Tusikie mamake ndiye ako master plan hiyo kitu ama kitu kipi.
Yeah, kwanza akuje na mamake, si ikiwezekana. Nataka akuje na mamake.
Akuje na mamake.
Yeah. Juu mamake ndiye alikuwa analia, Michelle hakuwa anajielewa. Yeye ndiye alisema yeye ndiye alikuwa na hiyo title deed. So ningependa akuje na mamake ndiye anieleze vizuri. Yeah.
So akuje wote hapa.
Yeah, wakuja wote.
So guys, stay tuned. Wacha Michelle akuje hapa hivi tusikie yeye ako na lipi la kusema. Tusikie ataweza kujitetea vipi ama atasema kitu gani kigani. Because yeye umesikia amesema amekataa kabisa. Na ikifikia mahali kama hapo itabidi sasa tumeanza kutoa ule huruma ambao tulikuwa nao tuweke kando.
Daktari anakaza kamba hadi warudishe. Tambia daktari akaze kamba.
Sasa tunataka kila kitu chako kirudi.
Kila kitu. Ndio Dana akuwe sawa na Michelle atarudi katika hali yake.
Sawa? Sio?
Yeah.
Everything irudi sasa because sasa ni mchezo, ameanza mchezo ambao sio mzuri hata kidogo. Sio mchezo mzuri hata hata kidogo. So guys, stay tuned at LEVYNE TV. Wacha tumngoje akuje hapa hivi tusikie kuna lipi la kusema.
Na we know kwamba tutapigania kila kitu na kitarudi. Mi guys, cha naomba ni kwamba trust me, trust the process. Hata kama mambo yanaendaenda hivi hivi, I know kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
Kila kitu kitakuwa sawa.
So guys, stay tuned, remember to subscribe, like this video, comment and share.